Akizungumza na wananchi wa shehia hizo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, amesema mradi wa ujenzi wa tuta la kuzuia uvamizi wa maji chumvi katika bonde hilo unatarajiwa kuanza hivi karibuni baada ya serikali kukamilisha utaratibu wa upatikanaji wa fedha za mradi huo.
Fedha hii iwe imeingia sasa hivi. Wametuhakikishia milioni 200 na ngapi tayari zimeshaingia? Milioni 200? Milioni 234. Na shughuli ya kwanza tuliokuwa tumesema tuianze mwanzoni, walikuwa wanasema kwamba tuanze kwa ajili ya kujenga, nadhani ilikuwa kuteremsha drainage. Lakini tukasema jamani, wananchi wenzetu wanapata tabu, tuanze kwa kutengeneza tuta. Kwa hiyo tukaiondosha ile shughuli kwa sababu ilikuwa ifanyike mwisho, tumeiweka mwanzo. Kwa hivyo ule ujenzi wa tuta ndio utakaoanza mwanzo.
Waziri huyo amewaonya watendaji na wasimamizi wa mradi huo kuwa serikali haitomvumilia mtendaji yoyote ambaye atafanya ubadhirifu wa fedha za mradi huo.
Na hii inatupa sisi imani kuwajibika zaidi. Nawaambia wenzangu, jamani, wenzetu hawa kwa moyo huu ambao wametuonesha kustahamili kwao, tusiwaangushe.
Ndio.
Yaani kabisa tusiwaangushe. Mimi nikiwaona kina mama wenzangu, jamani, mmekusanyana hapa sasa hivi mnatusubiri. Halafu kweli sisi twende tukakae ofisini tukazunguke na viti, nyinyi huku mko katika hali hii, nadhani hatukutendeni haki. Na Mwenyezi Mungu anatuona, kwa sababu sisi mishahara yetu tunayolipwa ni kwa kodi yenu nyinyi wananchi. Kwa hivyo lazima sisi tuwajibike. Na kwenye hili nadhani katibu mkuu, sijawahi kukwambia lakini nakwambia kwenye hili likifeli hili, katibu mkuu, likifeli hili, siondoki mimi, tutaondoka upande huo.
Nao wananchi wa shehia hizo wamesema ina imani kubwa sana kwa serikali ya kuwatatulia shida hiyo ya muda mrefu ambayo imekuwa ikiathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za kilimo kwa wananchi hao, huku akiahidi kutoa mashirikiano ya dhati ili kuhakikisha mradi huo unafanikiwa kama ilivyokusudiwa.
Kwa shida tuliyokuwa nayo na mpaka saa hizi tunayo, lakini natumai kwa rehema za Mwenyezi Mungu leo inafika ukomo.
Sawa.
Shida yetu ya kuingiliwa ni chumvi bonde letu la Tuvuni. Lakini nataka watu wa Kiungoni na wa Mjananza tusije tukauangusha mradi, tukamuangusha waziri wetu.